Hello vipenzi vyangu, sasa leo nimewaletea njia rahisi ambayo itawasaidia kurudisha mpenzi. Kama mpenzi wako amekunyamazia tu ghafla, hataki kukupigia simu ama amekublock, unataka akuunblock. Tafuta karatasi na utatumia peni nyekundu, mimi nimetumia blue. Alafu tafuta dawa ya meno yoyote ile. Tena kama unaijua anayoipenda yeye kutumia, kama kuna dawa ya meno fulani anapenda kutumia, basi tumia hiyo. Kama haujui basi tumia dawa ya meno yoyote ile. Ukishamaliza kuandika hayo majina, paka hiyo dawa ya meno, paka vizuri, paka vizuri huku unanuia wewe vile unavyotaka. Kila atakapopiga mswaki, yani kila atakapochukua dawa ya meno kupiga mswaki, basi asiwe na amani moyo wake, yani upate kuchanganyikiwa mpaka awe karibu na wewe, na hawezi kukwepa kupiga mswaki, lazima atapiga tu mswaki. Hakuna mtu ambaye apige mswaki. Asilimia 90 ya watu wanatumia hizi dawa za meno za kisasa, kwa hiyo lazima apige mswaki. Kwa hiyo hakikisha unanuia kutoka ndani ya nafsi yako, yani hakikisha kabisa unanuia jinsi unavyojisikia wewe ndani yako. Na siku nzuri ni siku ya Ijumaa. Unaweza ukafanya usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa, ama unaweza ukafanya Ijumaa asubuhi, yani kabla jua pale halijapambazuka, mida ile ya saa 12, saa 12 fanya ile zoezi. Ukishamaliza kunuia, pulizia pumzi yako. Ukishapulizia pumzi yako kama mara 7, kunja mara 3 kwa kuelekea, alafu tunza sehemu ambayo unaona kabisa hii sehemu hakuna mtu atabuzi, hakuna mtu atagasha. Tunza tu. Ndani ya siku 3 lazima atakutafuta. Yani ndani ya siku 3 kama alikublock atakuwa ni block, lazima akupigie simu. Yani hiyo ni lazima akupigie simu. Awe anataka awe hataki, lazima atakupigia simu. Kama alikunyamazia bila sababu, basi atakupigia, atakwambia ni kwa nini alinyamaza. Kama unapenda madarasa kama haya, basi hakikisha unabonyeza hayo maneno hapo yaliyoandikwa subscribe, lakini usiache kulike. Utakapokuwa una like, basi itakusaidia pia kupata video nyingi kwa wakati. Yani ukiweka tu video yote, basi unakuwa wa kwanza kupata.